Wema fadhabu.
Wapi?
Ah, napandisha juu kidogo hapo maana jana sabufa yangu iliungua. Nimempelekea fundi ndo naenda kuifuata sasa hivi.
Wawalisha huko juu?
Wewe unaenda kubeti nini mzee?
Ah, ala. Wewe kwani unafika mpaka kule sokoni?
Sokoni kule, sokoni lazima nifike. Si ndio njia hiyo hiyo moja?
Ah, basi kumbe kama unafika sokoni mimi ngoja nirudi tu. Wewe kama unafika sokoni mimi nirudi. Sikiliza.
Naam.
Wewe hapo cha kufanya ambacho kinatakiwa kiwe kizuri. Wewe kanichukulie mchicha. Chukulie mchicha na spinach. Mchicha na spinach. Sokoni pale usichelewe sasa. Nichukulie mchicha na spinach utaniletea. Sawa?
Okay.
Fanya hivyo.
Sasa mzee wangu, ujue jana bwana uliniagiza. Ni vitu vingi sana nikakuletea.
Ndio maana nakwambiaje, chukua mchicha mafungu mawili, chukua spinach fungu moja, mafuta ya kula na kitunguu. Fanya hivyo.
Sasa mzee, hebu subiri bwana. Hela?
Wewe si unaenda kugomboa sabufa yako? Change ndio chukua hivyo, ile si 300 300, kitunguu 100, mafuta ya kula 500.
Sasa mimi hela nilikuwa nayo ni ndogo ambayo nikilipa nani?
Uwezi ukakosa 1500. Mchicha mafungu mawili, spinachi fungu moja, kitunguu imekatika buku, jelo, mafuta ya kula, niletee mimi nyumbani.
We mzee wangu nisikilize bwana, jana nimekuletea vitu vingi tu. Kwa staili hii hela hujanigaia. Nikaona nikuachie tu kwa sababu wewe ni mzee wangu. Sawa, ningekuletea, lakini hela nilikopo nayo ni ndogo, nikichukua ile sabufa hamna kitu chochote ninachobakiwa nacho. Wewe kama unanigea hela nikuletee hivyo vitu sawa.
Sawa basi. Ah, basi sina hela mimi. Basi sawa. Nenda kagomboe na ni sabufa lako, mimi siendi.
Eh?
Basi nenda kagomboe sabufa lako. Nenda kagomboe.
Sasa mbona kama labda umechukia hivi?
Ah, sijachukia kawaida. Nenda. Wewe Kevin njoo. Wewe kumbe mtoto akili una adabu una njoo. Kwa hiyo wewe mimi nakwambia uende na unaenda ili mimi nife na njaa.
Mzee wangu mbona unanichosha sasa?
Ah, mimi nakwambia uende na unakubali kwenda ili mimi nife na njaa, si ndio?
Sina maana hiyo.
Sasa kumbe wewe nakushinda bukujelo ya mimi kula. Unga ninao, nimekwambia tu njoo na mchicha na spinachi, mafuta ya kula na kitunguu nikaange mimi pale nile. Wewe unaniambia eti sina, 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 sina nife.
Yaani mzee wangu unanichosha, yaani unanichosha kiasi kwamba nachoka sana mzee.
Mimi nakuchosha. Mimi nakuchosha. Bwana mdogo, mimi nakuchosha. Ah, nipo. Mimi ngoja niende hivi. Kama mimi nakuchosha, mimi ndo nakuchosha, si ndio? Mimi nakuchosha.
Wewe mzee unanichosha kwa sababu nimekuelezea hivi. Hapa naenda kwa fundi kuchukua sabufa yangu. Na hiyo sabufa hela nilikopo nayo nikimpa yeye sibakiwe na hata shilingi 10. Sasa wewe unaniagiza mimi hela natoa wapi? Nige hela basi nikuletee hivyo vitu.
Ah, kumbe mimi mwizi. Mimi mwizi. Nisha kukudhulumu wewe.
Acha
Nisha kukudhulumu wewe. Kwa hiyo kumbe unanipigia kelele kwa sababu hizo 1200 zako hizo, hizo 500 500 zako. Unaona mimi mwizi kwenye nyumba yangu, mimi mwizi. Mimi nakudhulumu wewe kwenye nyumba yangu, mimi nakudhulumu.
mzee, hebu.
Mimi nimekuwa dhuluma kwenye nyumba yangu.
Niwie rasi.
Kevo unaama.
Niwie rasi. Sijaongea maneno.
Kevo unaama.
Sasa mzee unafikia hatua gani hiyo?
Sitaki, sitaki nyumbani kwangu, sitaki, unaama.
Jamani huyu mzee huyu wake amani. Mzee mkorofi kweli, yani wewe mzee mkorofi wewe.
Shit.
Yaani sasa mzee wangu kitu kidogo tu unaniambia niame, kitu kidogo unaniambia niame. Huyu bwana sijui kwa nini kawahi kupewa ulisi huyu. Anatutesa sana tusiokuwa na nyumba.